Kuna siri gani ambayo ipo kati yako wewe na mke wangu?
Kwa kuwa nimeambiwa ni siri, basi nitakwambia mwisho wa siri. Kifo.
Hmm?
Kifo.
Kifo?
Kijiji chetu.
Kifo kivipi? Kifo kivipi? Kifo kivipi? Sana mlilia nani? Okay. Kifo. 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 Ah, kumbe sio kifo. Let's go.
Huku kwetu wema si mtaji, ubaya ndo mezaga, hasa ukiwa mwitaji watakugalagaza. Bora ufe kwa malazi, sio ushindwe kuzaa. Huku uchizi so upewe radhi, yani mtu anarogwa. Ayo, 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 ayo.
Mke wangu Kipyuda, Kipyuda mama, umeniacha huku chooni, kuna harufu mbaya tangu muda ule mpaka sasa. Uko wapi?
Mwanangu, pole sana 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 sana. Huku kuficha malazi, kifo kweli humuumbua. Mimi leo nimeshindwa kuvumilia mwanangu, inabidi nikwambie ukweli, huenda ikakusaidia. Hichi mnachoteseka si cha kwenu. Mimi naitwa Msati cha Mtungi. Mateso yako yalitakiwa kuliyapata mimi, kwa sababu sisi ndo tulishiriki kwa ua wazazi wa hao watu wanakusumbueni nyinyi. Hawa wanawake wawili waliokuja hapa ni maasidi sana. Umekuja kulipiza kisasi, leo unamuita Kipyuda. Kipyuda, huyo mtu si mzuri kwako, tena ni adui, kwa sababu ujaji wake wa hapa kuja kulipa kisasi sisi tuliowaua wazazi wao. Kwa kuwa wanatushindwa sisi kwa kinga tulizo nazo, ndiyo maana mnapata mateso nyinyi. Ili tatizo limalizike, niwashirikishe na nyinyi tupate mchango wenu. Na kitu kikubwa kinachoniadhibu mimi ni birika tu. Birika nikiipata, tatizo hilo limekwisha.
Umeshamaliza? Naongea na wewe mzee Msati, unajiita cha Mtungi. Umeshamaliza kulopoka kwako? Alafu historia ya Simba isipoandikwa na Simba mwenyewe, basi hadithi hiyo itamtukuza mwindaji. Endelea kuongea. Alafu ngame wangu, usipende kusikiza maneno ya kila mwamba ngoma, kwa sababu kila mwamba ngoma hujivutia kwake.
Na mke wangu,
Narudi kwako wewe mzee Msati. Endelea kuongea. Wewe si hodari wa kuelimisha watu eh? Au ushamaliza maneno yako? Kama umeshamaliza maneno yako, basi unaweza ukaondoka, Kwa sababu hapa sio nyumbani kwako. Toa kongoro zako, ondoka mapema sana. Vaa nguo.
Hatupendani, kurogana hadharani, hatuishi kwa amani, kila kitu tafarani. Oh, oh. Ukila mchele tu hautoboi, hautoboi. Ukijifanya kimbelembele hautoboi, hautoboi. Watu wanaamini ushirikina kuliko ibada. Mgeni ukija uwe na nidhamu, damu tamwagwa. Kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu.
Najua umerudi. Najua shida yako ni nini, ila mtu aliyokutuma uje kuifuata hiyo dawa umechelewa. Hiyo dawa haina nguvu ya aina yoyote. Nishaiua nguvu, na kama ulikuwa hujui, mimi nimelisishwa mikoba ya ulisi kabisa. Haniwezi mtu yoyote. Labda nenda ukamwambie huyo mtu aliyokuagiza umeshindwa, na kama hujaenda kumwambia na kuua hapa hapa. Nipe hiyo dawa.
Kwa sababu umesema hii dawa umejua nguvu, haina nguvu tena. Alafu umesema kama sija kwenda kumwambia yule ambaye aliniagiza kuja kuchukua hii dawa, manake utaniua. Mimi niseme tu, wewe niachie hii, siwezi kukupa kwa sababu hii ni mali ya baba yangu mzazi, ni ulisi wangu. Kaniachia hii kwa maelezo ya huyo bibi ambaye amenipa hayo na hiki kibanda. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo siwezi kukupa hii. Na kwenda kwa huyo bibi kwenda kumpa taarifa kuwa nimeshindwa. Hii dawa nimekuletea lakini haina nguvu. Sawa, ili usiniue. Umeelewa eh? Sikupi. Hii sikupi.
Leta hiyo dawa.
Nyoko.
Leta hiyo dawa.
Kipindi shogangu umekosea kwa hilo, wala sikuungi mkono. Maana mzee Kijicho yule anajulikana hapa kijijini. Wanawake wengi akiwatongoza lazima mkubalie kwa sababu ya mambo yake. Akikwambia ufiki saa 6 basi ujue ufiki kweli. Akikwambia jua halizami unaondoka, basi unaondoka kweli ndugu yangu. Kwa hiyo tu bora ungemkubalia rafiki yangu ili asikukute mambo mengine makubwa.
Shoga yangu Lau, mimi katika maisha yangu simuogopagi mtu zaidi ya Mwenyezi Mungu tu. Na maamuzi yangu siwezi kuyabadilisha kisa yeye. Na taarifa zake nazijua sana, sio kwamba ni ngeni kwenye masikio yangu, najua kwamba yule mtu yupoje. Ila siwezi kubadilisha maamuzi yangu kisa kumuogopa yeye. Siwezi kujitoa mimi mwili wangu kisa yeye. Yeye anifanye chochote anachohisi anaweza kanifanya. Kwanza tuachane na hizo story shogangu. Vipi kijola chako alikurejeshea yule bidada?
Mwenzangu ile kijola changu hajaja kuwazima, na hisi alikuja kukinunua. Bado anacho. Anirudishia aweza kakirudisha kimechanika, kimechafuka, anarudisha kama vile ndo alikuwa azima.
Wewe naye ndo ukome, ujifanya mama huruma. Umempa kijola ndo ashakinunua tena.
Sisi wengine wazungu wa roho shogangu, kwa hiyo ndo hivyo bwana.
Yaani afadhali nimekutana na wewe. Hivi wewe mwanamke una matatizo gani? Eh? Sio unaniangalia una matatizo gani? Yaani wewe mtoto wa kakako kumfanya kiasi kile, tena unamfurusha mtoto wa watu unamfurusha. Hivi wewe mwanamke una matatizo gani wewe?
Wewe una uhakika gani kama yule mtoto nimemfukuza?
Na uhakika kwa sababu kila mtu alisikia kelele zako wakati unamfukuza mtoto.
Alafu Ndeloza, nisikize nikwambie. Mimi mwenzio nikishatupaga mjongo na tupaga na mti wake. Sio unanielewa? Alafu mimi na wewe ni marafiki tu. Sio kusema kwamba ila kula unanipa wewe. Kama unaona tabia zangu mimi hatuendani, haina budi kuachana hata urafiki. Maana unaona wewe unaniingilia katika familia yangu.
Shoga yangu ukweli nakupa. Kama urafiki uishi, wewe una roho mbaya. Na siku zote unaambiwa ukitembea na mwizi na wewe mwizi. Shoga yangu mimi kuonekana nina roho mbaya kama wewe sitaki. Bora urafiki wenyewe ufe. Kwani nani atakuwa rafiki na wewe mwanamke yaani unakuwa kama mchawi?
Nisikilize. Mimi na wewe hatuiani kikeni wala kiumeni. Kama wewe imeshindikana mimi na wewe kuwa mashoga, tuachane afu mimi hata sijali. Sijui unanielewa? Kuliko kuniingilia kwenye familia yangu. Familia yangu haikuhusu. Niache, nitapambana nao mwenyewe matatizo yangu ya familia, sio wewe.
Bwana nenda.
Unaona umefanya upuuzi, eh? Haya sasa, umefanya yule kachukua kinga. Huo ni uzembe wa hali ya juu. Unioni mimi mwezio nilivyofika tu nilifanya kazi yangu. Yaani nimekuwa kama limonti kwake. Namuendesha vile jinsi mimi ninavyotaka. Hamsikii mtu yoyote wala hamuoni mtu yoyote. Eh? Umeshindwa nini ndugu yangu? Utajibu nini wakuu sasa? Uone kama tutakuwa tumefanya wote ujinga?
Hapana, mimi sijafanya kwa makusudi, nilifanya kwa mipango maalum. Na hata hivyo Chongo aliniambia.
Usije ukafanya hivyo, utakuwa umekosea. Sio umekosea kufanya tu, utakuwa umenikosea mimi mwenyewe. Kwa sababu utakiuka maagizo yangu. Sawa? Usitoi wala usifanye chochote, usifagie wala usisogeze. Ulipoiona pale pale katika tendegu, iache pale pale kwenye tendegu, usisogeze wala usifanye chochote, kwa sababu ile ndio itamfanya arudi. Ile ameachiwa na baba yake zamani sana, kabla hajafa amemwachia ile kinga. Kwa hiyo atazunguka, atarudi. Akirudi ndio tunamnyamata kiurahisi, tunamshika, tunafanya tunachokitaka. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa Kisofa. Nitalifanyia kazi. Nitamsubiri mpaka atapofika.
Nakupenda sana Maya. Unakaa silencer, unakaa kwa kutulia. Napenda watu kama nyinyi. Ah, najivunia kuwa na mwanamke kama wewe. Najivunia kuwa na kijana kama wewe, mchapa kazi.
Yaani akili ya kuambia unatakiwa uchanganye na ya kwako. Aya, kakwambia umefanya hivyo alivyokuambia wewe. Umeona umepoteza? Utajua mwenyewe cha kujibu kwako.
Kipyuda. Kipyuda. Inabidi unisaidie.
Chagama. Chagama. Nashukuru sana mwanangu. Begi nimelipata. Nashukuru. Lakini mtambua ndwele mganga ndo yeye. Sasa mwanangu, kama uliweza kulipata begi, naitaka ile bilika yangu. Ile ndo ina umuhimu zaidi. Jitahidi kadri uwezo, naitaka ile bilika. Lakini nakujua wewe kaida yako, nikikupa kitu kizito tu unalia lia sana. Sijawahi kumuona mtu akilia akijaza kisado michozi. Sasa kaifate bilika yangu niletee.
Baba, naomba unisikilize. Nimeshakwambia tangu mwanzo, hilo bilika nimelitafuta kadri ya uwezo wangu, lakini sijalipata. Alafu usininyanyase. Kama mama angekuwepo, usingenilaza nje kwa sababu ya birika. Lakini kwa sababu Takia Thumani almarehemu mwenda zake amefariki, ndio maana unayafanya haya yote mzee wangu. Kwa hiyo mimi sintotafuta tena birika lako. Wanasema Mungu hakunyimi vyote, lakini wewe baba yangu, Mungu kakunyima vyote. Amekupa roho mbaya, sura mbaya na rangi mbaya. Tafuta birika lako mwenyewe.
Huku kwetu wema sio mtaji, ubaya ndo mezaga, asa ukiwa mwitaji watakugalagaza. Bora ufe kwa malazi, sio ushindwe kuzaa, ukuuchizi so upewe radhi, yani mtu anarogwa.
Shoga yangu ndo hivyo, mimi kijumbe wenu simuelewi huyu. Yaani toka nimeanza kucheza mchezo sijapokea hela mpaka dakika hii.
Pole sana shoga yangu. Mimi namjua vizuri ule kijumbe na ndio maana sijataka ubabaifu. Nikataka niwe jina langu la tatu, nimepokea pesa yangu sasa hivi nimetulia. Maana watu wakishachukua pesa zao kurudisha inakuwa ngumu sana.
Wanakaa hawalipi wenzao.
Na mpaka sasa hivi nafikia hatua naenda kumuongopea, ninauguliwa, ninamwambia matatizo kibao, lakini ndo kwanza nisikie.
Habari zenu?
Wewe yule vipi usema huna mahusiano naye?
Mimi hata sijui shogangu, labda cha kufanya twende kwako tukajaribu kuongea.
Yani fulu kizaizai, hiki kijiji kina vingi visanga. Tatizo kijiji chetu kila mtu anajiona mwamba. Maji ndo kisanga, hadi anamiliki bomba kikatika maji anaomba. Kijiji ni fulu vibweka, huku paka na anabweka.
Nashangaa unaniita hapa, alafu na uone mazingira sio rafiki, yani chele ya chele. Hebu nielekeze shida ni nini na imekuwa adimu, yani kama kumkuta traffic handsome.
MC, mimi hapa nimekuitia kwa jambo hili moja. Si unanisikia vizuri? Najua vizuri kama unatoka na Ndiroza. Na mimi sikufuatilii sana. Lakini nakushangaa. Mimi mbona nifuatilia na nyau? Sasa hapa nataka nikwambie neno hili moja. Kuanzia leo hivi sasa, mimi na yeye basi, kila mtu angalia msingi zake. Baki na Ndiroza yako na mimi niache na nyau wangu. Ukituona, tuone kama kituo cha polisi. Usituharibie.
Hivi unaongea kabisa, ni hicho unachokiongea kinatoka katika ubongo wako? Ni kwa sababu ya nini? Mimi ni msela nondo, si ndio? Sina pesa usio? Hebu pasua ndoo. Kama mapenzi ni pesa, Baleza siangeongeza promo. Nisikilize nikwambie we mchumba, yani hili swala kwangu haliwezekaniki kivyovyote. Yani ukileta mbengele mbangala mbangala, nakwambia unanijua vizuri. Kimbaumbau mwili mdogo, saundi ya bufa ni nani? Sishindwi kwa lolote. Mapenzi yangu hayajawahi kukatishwa kirahisi rahisi.
MC, kuwa mwelewa. Nishakwambia kuanzia leo mimi na wewe basi. Angalia hamsini zako, nafuata hamsini zangu. Nimemaliza.
Kwenye kijiji chetu kijifanya mzuri utapenda. Kwenye kijiji chetu wabaya ndo wanaolinga. Kwenye kijiji chetu baba mwenye nyumba kapanga, mchana kujifanya mganga, usiku chawi ndo linawaka. Yani bana kijiji chetu.
Hapa hatuwezi kwenda nyumbani kwangu. Kwa sababu umesema yule nyumbani kwako wewe haujamuita wala haujui kaingiaje. Wewe ndio ulomkataa. Tunaweza tukaenda kwangu akanikuta mabalaa mimi. Yaani hapa mimi kwangu hatuendi kabisa.
Sasa tunafanyaje?
Yaani kwangu hatuendi. Tafute tu sehemu nyingine ya kwenda.
Wapi sasa?
Sikiliza nikwambie. Cha msingi twende kwa ustazi mmoja anaitwa Ustazi Ali. Basi huenda akatusaidia.
Twende tena.
Kimbia.
Mzee Msati, inaonekana kama hatupo pamoja. Kwa nini kila tunachoongea mimi na wewe kinamfikia Kisofa?
Kisofa? Mbona mimi sikumwambia chochote Kisofa? Kwani Kisofa kakwambia nini?
Ameniambia habari zote tulizoongea mimi na wewe tukiwa ndani. Na hatukuongelea nje kama tulivyokaa hivi sasa, tulikuwa ndani.
Itakuwa mtihani, tena mtihani mkubwa. Au kuna mtu alikuwa anatusikiliza? Na kama si mtu, kama ni uwezo wake tu, basi alikuwa na uwezo mkubwa sana. Ipo haja ya kufanya uchunguzi wa hali ya juu.
Kama una uhakika mzee Msati hujamwambia. Mimi binafsi yangu nina hakika sijamwongea naye, ndio maana nimekufuata wewe kuja kukuuliza. Na kama nawe unavyosema hujamwambia, basi kuna haja kubwa ya kulifanyia utafiti hili swala.
Aswa.
Wenda Mungu kaficha sura, ndo maana riziki hatupati.
Chetu. Tunapambana kuisaka furaha kama ndege kuikwepa manati. Nina mengi majuto, natamani kuyaeleze, yanaonifika mazito, japo siwezi kwepa kifo, maana nimeandikiwa kwa Mungu ndo hitimisho. Huku kwetu wema si mtaji, ubaya ndo mezaga, hasa ukiwa mwitaji watakugaragaza. Bora ufe kwa malazi, sio ushindwe kuzaa, huku uchizi so upewe radhi, yani mtu anarogwa